Bismillahirrahmanirrahim. Leo tena tumepata dakika zile 30. Tunajaribu kubadilishana mawazo, lakini leo tutakuwa tofauti kidogo. Leo tutakwenda kujibu hoja moja, lakini tutaenda kutoa maelekezo au mwongozo au ushauri. Lakini tatu, tutakwenda kuzungumzia 4A9. La kwanza ni busara sana kwa kila mgonjwa au kila mtumia dawa akajijua kabla hajala dawa alikuwa wapi, alikuwa anasumbuliwa na nini, kwa vipimo yeye anavyoviamini, na baada ya kutumia dawa akaangalia katika vipimo anavyoviamini kujua dawa imemsaidia kiasi gani. Mtu yote mwenye akili timamu ni yule mwenye kufanya jambo analojua na anajua analofanya. Ukifanya hivi utakuwa unaondokana na kutengeneza lawama zisizokuwa za msingi pasipo sababu yoyote katika safari ya maisha. Kwa hiyo nimeona ni vyema nitumie fursa hii chache leo kuweza kutoa ushauri wangu kwa dawa yoyote ile, iwe ya kizungu, iwe ya magharibi, iwe ya kichina, iwe dawa utakavyoita wewe, lakini iwe dawa. Kabla hujala ujijue ulikuwa wapi, ulikuwa unasumbuliwa na nini, baada ya kula dawa kitu gani umepata. Hili ni jambo litakuondoa hofu, litakufanya uelewane na watu, litakufanya usiwadhanie watu, litakufanya uondoe dhana za kipuuzi zisizokuwa na sababu yoyote ya msingi. Lakini watu wengi wanaomfahamu TR Msigwa kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, TR Msigwa akizungumzia sana virusi vinavyosababisha ukimwi. Virusi ni lugha tu ya wavumbuzi waliovumbua ugonjwa huo. Ugonjwa huo ulikuwa na majina mengi, unaitwa silimu, ulikuwa unaitwa kaptula, kabla haujajulikana hasa kwa jina la watu waliovumbua ni tatizo gani. Lakini madhara yote yanayosababishwa na ugonjwa hayakuanza leo wala karne ya ngapi, ni ya muda mrefu sana. Kansa ilikuwepo, TB ilikuwepo, kifua kikuu kilikuwepo, kuharisha kulikuwepo, mambo mengi yote haya yanamkuta mtu mwenye virus kwa lugha iliyozoeleka, haya yote yalikuwepo nyuma. Twende kwa lugha iliyokuwepo sasa. Lugha iliyokuwepo sasa, mtu anapokuwa anasumbuliwa na magonjwa kila mara, wataalamu wakaona waitizame kinga ya mwili. Kinga ya mwili imeshuka, ndio maana magonjwa yanatoka kila mara. Kinga ya mwili ikiwa imara, magonjwa hayatoki kila mara. Hapa ndio kuna ushauri wangu. Ushauri wangu, kwanza ujue vipimo vinazungumza nini, ukweli wa vipimo ni nini. Unaweza kwenda kujiua kwa kuambiwa una ugonjwa fulani, kumbe maskini ya Mungu huna. Unaweza ukaingia muhanga wa kutumia dawa fulani, kumbe uhalisia haupo. Kwa mtu yote mwenye akili timamu, kile anachotaka kufanyiwa au anachofanyiwa ni vizuri akijue kwa kina, kisha aamue kuchukua hatua stahiki. Binadamu sio ng'ombe atoswagwa na fimbo. Binadamu ni mtu mwenye akili timamu, anatakiwa kujua kitu gani kinamsumbua na kuchukua hatua stahiki. Mimi TR Msigwa nimesaidia watu wengi sana. Kuna waliofanikiwa, kuna wasiofanikiwa, na kuna watu huwezi kumsema Msigwa vibaya mbele yake wakakuacha salama, na kuna watu wao wataona raha kumsema Msigwa vibaya, kwao ni kitu cha kawaida, lakini msingi wake ni kutojitambua, kutojua nafasi yako iko wapi. Hili ni tatizo kubwa sana. Niliwahi kuwa katika falme moja ya Kiarabu, nilikuwa natoa mfano. Falme za Kiarabu zimetengeneza utaratibu wa raia wake kutibiwa bure kwa gharama yoyote ile. Akiwa raia wa Kiarabu anatibiwa bure, anapewa chakula bure hospitali. Lakini bado raia wale wanatoka katika hospitali ile wanakwenda India, wanakwenda Canada, wanakwenda Nchi zingine, Bangkok, Indonesia, wanakwenda kutafuta matibabu. Hawawezi wakawatukana wale madaktari katika mataifa yao kuwa si madaktari waaminifu, hawajui lolote. Kuna wengine hawaendi India, wanatibiwa pale, hali zao nzuri na zinaimarika. Ukiwa unapenda kulaumu, utakuwa unalaumu pasipokuwa na sababu ya msingi, na sisi tutakuona wewe ni mropokaji. Ushauri wangu kwa nia safi kabisa, viangaliwe kwa jicho pana vipimo vya HIV, kwa jicho pana zaidi, ili mwenyewe uridhike. Ukiridhia umeviamini, fanya. Ukuridhia una maswali mengi, tafuta ufumbuzi ili ujiridhishe na kile unachotaka kufanyiwa na kile unachokifanya. Hili ni jambo muhimu sana. Mimi siko hapa kufundisha vipimo vya HIV vikoje au vina hasara gani au vina faida gani, si kazi yangu. Mimi nimetoa ushauri ili watu waweze kujua, na kilichonifanya nitoe ushauri na rafiki yangu mmoja, yeye ni muumini wa dawa hizi zinazotoka hospitali. Tunapenda sana kuzungumza mimi naye. Ameniambia, TR Msigwa, sasa hivi tuna hali ngumu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa mwaka tunatakiwa tupime mara mbili au mara moja. Ukipima unasubiri mwaka tena ndio unaenda kupima. Kilichotokea hapa katikati ndani ya mwaka mzima unakijuaje? Akaniambia mimi sijui. Nikamwambia hujui kwa nini? Na wewe ndio mgonjwa, na wewe ndio unakwenda hospitali, na wewe ndio wanakupima wapo, kwa nini hujui? Akaambia wewe acha tu ndugu yangu, tutaendelea kula hivyo hivyo hizo dawa. Nikamwambia mimi sikushauri uache wala sikushauri utumie, wewe ni mtu mzima, jaribu kutumia busara zako katika hicho unachokifanya. Nikaona ni vyema washasomi na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube watu wengi wanatizama video zangu, watu wengi wanafuatilia, wananifuatilia kwa karibu sana, wananifuatilia kwa nia njema, wananifuatilia kwa nia mbaya, wananifuatilia wanataka kujua. Nikaona ni vyema niwape ushauri huu leo. Ni vizuri sana wakafanya ukaguzi wa kutosha, asiambiwe tu kwa sababu anaumwa kila mara, asiambiwe tu kwa sababu hali yake homa hazimuishi za mara kwa mara. Hapana, ajiridhishe, kwa sababu ni mtu huru, ni mtu mwenye akili timamu, anajua anachofanya, ajiridhishe kisha aende. Mimi kuna rafiki yangu mmoja alitengeneza namna gani ya kutaka kunishtumu, akaniletea cheti. Vile vyeti nilikuwa sijaviangalia kwa sababu unajua mwezi huu nao hasa sisi waumini wa imani nyingine tunakuwa tunashughulika sana na mambo fulani ya kiimani. Akaniambia Msigwa, viral load yangu imetoka kwenye 600,000 kwenye 400,000 imekwenda mpaka kwenye 600,000, nyingine imekwenda kwenye 900,000. Alipima hospitali tofauti. Maskini ya Mungu, kumbe huyu akahamaki, akaniambia lugha fulani za kihuni za mitaani. Mimi na tabia ya subira sana, na tabia ya kucheka na tabia ya subira. Ndipo baada ya siku mbili nikapata fursa, nikavitizama vile vyeti, nikacheka sana. Lakini nikampigia simu nikamwambia, ndugu yangu, vipi hivi vyeti umevitizama? Akaniambia nisamehe. Kumbe vile vyeti vilikuwa ni vya mtu mwingine, tarehe nyingine, miezi mingine. Pili, ilikuwa haina kipimo cha daktari, yani haina saini ya daktari, haina tarehe, haina saini ya daktari na haina muhuri wa kimaabara. Kwa hiyo akajikuta ile dhamira iliyokuwa imejificha ndani ya nafsi imetoka, lakini imetoka kimakosa kwa sababu hana evidence ya kunilaumu, na yeye alikuwa na dhamira ya kunilaumu kwa sababu alitumia dawa yetu, lakini hathamini au hakuthamini ile afya aliyokuwa nayo. Yeye alichotaka tu kuona kile cheti kinasema sahihi, kiko sahihi, mimi ndio wa kunilaumu. Lakini akaumbuka kwa sababu dhamira yake ikawa imefeli. Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanafanya vitu vya namna hii ni aibu kwao. Kwa hiyo ukiwa makini, hutoropoka, hutotengeneza lawama, kwa sababu utakuwa unajua unachofanya na unafanya unachojua. Lakini hawa wanaibiwa na madaktari. Huyu mtu kachukua zaidi ya 200,000 na kitu kutengeneza, kutolea mtu vyeti, kachukua damu yake, kasema anaenda kupima, kumbe maskini ya Mungu hakupima, kachukua hela si halali, lakini vile vile kampandisha presha mgonjwa pasipokuwa na sababu yote ya msingi.
Mgonjwa pasipo kujifikiria kwa kina akataka kutulaumu, kumbe maskini ya Mungu yeye mwenyewe hajui kilichoandikwa mle ni nini, alikuwa hajachunguza vizuri. Kwa hili nalo ni tatizo, tukaona ni vyema tutoe ushauri. Ni vizuri sana ukaenda kwenye hizo hospitali ukawa makini, ukajua unachofanyiwa ili kuondokana na matatizo ambayo kwa kweli yanaweza yakakufanya uingie kwenye mgogoro na mtu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Lakini sio hivyo tu, TR Msigwa ataendelea kuwasaidia wale watu wenye mihemko, kwa sababu anajua tatizo lina ukubwa kiasi gani na tatizo katika taifa liko katika mazingira yao. Lakini wewe mwenyewe muhusika lazima ujue kitu gani unatakiwa kufanya ni nini. Hilo ningependa kuliweka wazi ili kulizungumza na watu wafahamu. Lakini kitu cha pili, tokea TR Msigwa aanze kuzungumzia virusi kwa mtazamo wake virusi ni nini, kwa mtazamo wake kweli vinaonekana kwenye viral load au havionekani? Je, kwenye vipimo vya angaza ukweli ukoje? TR Msigwa amezungumza, hata kama amezungumza kwa mabano sana, lakini mwenye akili alielewa TR Msigwa anazungumzia nini, na sikuweza kuzungumza wazi kwa sababu nchi na nchi zingine za Afrika inatakiwa uchunge sana kile unachokizungumza. Ukizungumza kitu ambacho hakiendani na wakubwa, wanaweza kukutafutia misukosuko isiyokuwa na kichwa na miguu, kwa sababu tu unasema ukweli, kwa sababu tu unazungumza kitu ambacho wao hawataki kizungumzwe. Kwa hilo sisi hatujalizungumza na wala hatujalichukulia hatua yote, tumekaa zetu kimya. Baadhi ya watu tumewaelimisha, baadhi ya watu hatukuelimisha, na tumewaelimisha hasa kuhusu kwenye dawa ya 4A9 kuliko kwenye vitu vingine vyovyote. Vitu vingine vyovyote tunawashauri watu waende wakasome wenyewe. Mvumbuzi wa kipimo kile, aligundua kipimo kile, kipimo kile kinafanya kazi kwa sekta ipi na sekta ipi, ukweli wa kipimo kile ni vipi, kutokuwa ukweli kwenye kipimo kile ni nini. Kwa hili, huu ni ushauri wa kwanza ambao ningependa kutoa. Nimelaumiwa na mama mmoja rafiki yangu kutoka Songea, ananiambia TR Msigwa umekuwa shehe, tunaona mwezi mzima umekaa kimya, hufanyi kazi, wewe unaposti mawaidha ya dini tu. Kwanza dada yangu, ni kushukuru kwa kuonesha hisia zako, kwa kuwa mwazi, umefanya jambo zuri sana. Mimi kweli ni Muislamu na mujibu wa imani yangu, mwezi huu ndio mwezi ambao umeteremshwa kitabu chetu ambacho sisi tunakiamini na tunakifuata. Kwa hiyo wajibu wangu kwa mujibu wa imani yangu ni kujitolea kuitumikia kitabu changu au imani yangu ipasavyo, ili kujijengea mazingira mazuri hapa duniani na kesho, siku ya mwisho, tunaamini tutakufa na tunaamini tutakutana na Mungu wetu. Kwa hiyo tunafanya ya duniani, lakini vile vile tunafanya ya akhera, kwa maana tunafanya ya kesho kwa kutegemea malipo mema huko tutapokutana na Muumba wetu. Naamini hivyo. Lakini kiupande wa kiutaalamu nilisema mwezi huu nitapumzika kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tulikuwa tunajaribu kuhakiki kuhusu sumu kuvu kwenye dawa yetu. Bahati nzuri hakuna sumu kuvu, kwa maana dawa yetu ina kila sababu sasa ya kusajiliwa na kutangazwa rasmi, kwa sababu vile vinavyosababisha iitwe dawa tumevuka salama. Lakini nilikuwa natumia fursa hii ya kujipanga vizuri. Nitafanya kazi na nani? Nitafanya kazi katika mazingira yapi? Na nitaanza vipi kufanya kazi? Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nipate muda mzuri wa kutulia, wa kufikiri kwa kina, ili nione ni nani nashirikiana naye, nani sishirikiani naye, na nashirikiana katika utaratibu upi. Hili ni jambo ambalo nalo lilikuwa linachukua sana nafasi kwenye akili yangu kujua nini natakiwa nifanye katika kipindi hichi ambacho nipo kwenye mapumziko. Nilikuwa ni mapumziko ya kutafakari, sio mapumziko tu ya kulala au kufanya starehe, hapana. Nilikuwa ni mapumziko ya kuiandaa kazi yenyewe ipasavyo, kwa sababu tunatarajia kwenda kwa spidi nchi nzima, tunatarajia kwenda kwa spidi nchi za jirani zetu, kwa sababu kwenye dawa zinakuongeza kinga, ni dawa yetu pekee ambayo imegundulika haina kemikali yoyote inayoweza ikamdhuru mwanadamu. Hili ni jambo la kujivunia sana. Hizo dawa zinaitwa za kitaalamu zina affect ini, zina affect figo, zina madhara chungu nzima katika mwili wa mwanadamu. Leo na rafiki yangu Arusha ameoza mguu, tunajitahidi kuhakikisha tunamnusuru kwa sababu ya kutumia dawa hizo.
Leo kuna rafiki yangu mmoja, mzee mmoja ameuza mguu baada ya kutumia dawa hizo. Afekti yake ni kubwa mno, madhara yake ni makubwa mno, na ndio watu wanazotumia na wanaotengeneza dawa hiyo wanavaa kabisa na tai, wanasema ni dawa za kitaalamu. Kwa sisi tumeshinda kwa sababu tumetengeneza dawa ambayo haina kemikali yoyote ya kumdhuru mwanadamu na ni dawa salama, alafu ni dawa iko ndani ya taifa letu. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kutafakari kwa kina, tunawendaje sasa kukutana na mabilionia wakubwa wenye miradi mikubwa, wenye kukutana na viongozi wakubwa katika taifa hili na mataifa ya bara la Afrika kutokana na uwezo wao wa kiuchumi na wa kimazingira. Si jambo la kurupuka, si jambo la kusada kuuza biashara kama unauza magari au unauza unga au unauza nini. Hapana. Unapokwenda kushughulikia mazingira ya afya ya binadamu lazima ujipange vizuri. Kuna watu wataotaka kuvuruga ndoto yako, kuna watu wanaotaka kuvuruga, unakuja kuvuruga future zao, kwa sababu leo dawa 49 ikishatangazwa kuwa ni dawa rasmi, kwa maana wale waliokuwa wanatumia dawa zenye chemical wataacha kutumia dawa zenye chemical, maana yake kiwanda chao kitapata hasara, maana yake kiwanda chetu kitaimarika kutokana na watu kuitumia dawa ambayo haina kemikali yoyote ya kumdhuru mwanadamu na ina faida katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kukaa kwangu kimya kwa mwezi mzima si kwa kipuuzi, hapana, ni kwa kujipanga kwa umakini, kwa kujua ni wapi nitaanzia, na hakuna safari ya kushindwa. Rafiki yangu Luteni Kanali Ndovi, Luteni Kanali Jalali, lakini Brigedia Rupogo, hawa Brigedia Rupogo na Ndovi Mungu amewapeleka mbele ya haki, lakini Jalali bado yupo. Ananiambia Msigwa, hakuna vita ya kushindwa. Tunapoingia vitani tunakwenda kushinda. Kwa hiyo ile ilibaki katika akili yangu. Leo naanza rasmi, nataka kuanza rasmi biashara, kazi. Kwenye kazi kuna watu wamebobea miaka 20, miaka 30, kuna watu wana bilioni budget yao kwa mwaka, mtu mwingine anaweka bilioni 10. TR Msigwa, saa nyingine hata baba yangu hakuwahi kushika bilioni 1. Nawezaje? Na mimi sikopi, mimi si riba. Kwa hiyo lazima ilitakiwa nitulize kichwa ipasavyo, nione naingiaje katika mapambano haya ya kuwanusuru wa Tanzania, lakini kugombana na mabilionia wakubwa wenye pesa nyingi sana kuliko hata kumiliki meli, sababu wanaotengeneza dawa hizi za kuongeza kinga ni watu wenye hela nyingi sana. Uganda ilikuwa inakuwa na zaidi ya bilioni 20 sijui ngapi dola, USA dola, sio hela mchezo. Kwa hiyo ililazimika nikae kwenye kutafakari kitu gani nafanya. Kwa hiyo sikuacha kufanya kazi kwa sababu nimekuwa Muislamu sana, nimekuwa shehe sana. Hapana, hata kama mimi naomba niwe shehe sana, niwe Muislamu mzuri sana, lakini sikuacha kazi kwa mwezi huu kwa sababu hiyo. Niliacha kazi kwa sababu ya kutafuta muda wa kutulia, wa kupanga timu yangu vizuri, hata kama tunaanza na vijana wawili, lakini vijana wawe makini, vijana wawe wanajua wanachofanya na tufanye tunachojua, kwa sababu tunakwenda kufanya mapinduzi ya kifikra, tunakwenda kufanya mapinduzi ya kiafya, tunakwenda kufanya mapinduzi ya kiuchumi, kutoka katika uchumi mdogo kwenda katika uchumi mkubwa. Tumeshanunua kiwanja heka mbili. Kwa hiyo tunaanza na kiwanda kidogo, lakini huku tunajaribu kutengeneza mifumo ya kutengeneza kiwanda kikubwa kiwe kina uwezo wa kuzalisha dawa za kansa, kina uwezo wa kuzalisha dawa za sukari, uwezo wa kuzalisha dawa zingine, ili twende kuhakikisha Watanzania wanatumia dawa kutoka ndani ya Tanzania kwenye kiwanda bora kinachojulikana na kinachoheshimika katika taifa letu. Kwa hiyo ililazimika, lazima nipate muda wa kutulia sana, na nimshukuru Alhabibi kwa kunisaidia sana utulivu katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimeweza kutulia kwa umakini sana na nimeweza kupanga kazi vizuri, na naamini baada ya mwezi wa kula mchana tutaanza kazi rasmi. Tutaanza Zanzibar kwa muda wa siku 10. Zanzibar nako kuna matatizo, watu hawataki 49, lakini bahati nzuri viongozi wengine wamesema haiwezekani, 49 lazima iendelee Zanzibar. Kwa hiyo tutaanza na 49 Zanzibar huku tukisubiri wakubwa watangaze, lakini tutakwenda Kigoma au Mwanza, Kigoma kupanga timu vizuri. Baada ya hapo TR Msigwa, baada ya dawa kutangazwa rasmi, kutambulika kwa maana nyingine, TR Msigwa atatangaza mfumo wa kazi atakaoanza nao. Tutaanza na mikoa mitatu takriban au minne, lakini haya sitoyasema leo, nitasema wakati ukifika.
Na niko tayari kukutana na mtaalamu yoyote, mwanachuoni yoyote, mwanasayansi yoyote yoyote yule, kwa lugha nzuri, tukae mezani. Mimi natetea hoja ya 4A9, yeye atatetea hoja ya upande wake kwa lengo la kulisaidia taifa letu. TR Msigwa au vijana wa TR Msigwa hawatokaa na kubishana na mtu yoyote. Si muda wa kubishana, ni muda wa kuwaokoa Tanzania, ni muda wa kueneza 4A9 katika Tanzania, na hatutokaa kwa kweli. Sijui kama naweza nikapewa talaka kwa sababu ya kutokaa na familia. Tutatembea mkoa hadi mkoa, wilaya hadi wilaya, mpaka tuhakikishe tumeikamata Tanzania kwa njia ya televisheni za ndani, kwa njia ya televisheni za nje, lakini kwa njia ya mitandao. Hata kama tunaona siku hizi kwenye mitandao kuna mabadiliko makubwa kutokana na mamlaka husika, lakini tuna imani tutakwenda kwa ufanisi zaidi na tutakwenda kushinda. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutashinda. Namkumbuka sana mzee wangu Mufti Simba aliniambia, mradi unafanya kazi ya haki, kuna watu watakuja kupiga mawe, lakini na hakika utashinda. Imedhihirika wazi, vikwazo vyote kuhusu dawa vimekwisha. Dawa ni salama. Dawa sasa hivi tunaweza tukauza formula nchi yoyote ile. Tusiseme tusitengeneze tu kiwanda, tunaweza tukauza formula katika nchi yoyote na tukapata pesa nyingi na tukawa tunapata kamishna na tukaishi vizuri, kwa sababu dawa inatizama kuna chemical zipi zinaweza zikamdhuru mwanadamu kwenye dawa. Kwa hiyo chemical aina yote mle imekwisha. Kwa hiyo TR Msigwa wakati wa kusema sasa unakaribia. Muda mrefu TR Msigwa alikuwa asemi, atasema. Na kusema kwa TR Msigwa si kutoka kutoa maneno kwenye kinywa chake, kudhihirisha kile anachokifanya katika jamii husika. Hili ndio jambo atakaolifanya TR Msigwa. TR Msigwa atadhihirishia umma kile alichokifanya. Tunafahamu kuna mtu anatumia dozi hamalizi, analalamika. Kuna mtu anatumia dawa kwa ufanisi, anakuja kwetu kutuuliza, TR Msigwa, nimetumia dozi tatu, vipi sikufanikiwa? Tunamuelekeza njia gani afanye, kitu gani afanye, tunakwenda naye salama. Baadaye anakuambia mafanikio yangu mazuri, anaendelea vizuri. Lakini tunafahamu kuna mtu anaweza akatumia dawa dakika 2 tu, kesho akamwambia dawa hii mimi haikunifaa, mimi sikufanikiwa. Watu wa namna hii tunawajua na tunao na tunakwenda nao, wanaolalamika na wasiolalamika, lakini na imani tunakwenda kushinda kwa sababu tunafanya tunachojua na ni cha uhakika. Na ukitizama waliolalamika katika research ndogo, hata hizi zinazotuma message kwa wagonjwa, unaweza ukatuma message 300 ukapata aliolalamika mtu mmoja, lakini ukitizama akatumia dozi moja, akatumia dozi mbili, na dozi yenyewe kazikatiza, hakuzitumia kwa ukamilifu wake, lakini anatengeneza lawama. Lakini tunafahamu mtu anapopata maradhi mazito ambayo anaambiwa hayana dawa, kichwa chake kinakuwa namna gani, anavurugikiwa namna gani. Wajibu wetu sisi ni kumtuliza mtu yule na kumshawishi namna gani tunaweza tukamuondoa kwenye jaziba yake, tukamweka katika njia salama, akaweza kutumia njia hiyo na akafanikiwa. Hakuna njia nyingine tofauti ya 4A9. Mtu anajidanganya. Dawa zilizotangazwa ni dawa tano. Nafikiri itakwenda na dawa yetu kutangazwa. Ni dawa ipi yenye uwezo wa kupambana na kinga kama dawa yetu ambayo haina matatizo? Mwanaume asimame hadharani aseme kama anavyosema TR Msigwa. Ukiwa umesoma Uingereza, ukiwa umesoma Marekani, ukiwa umesoma chuo chochote kile, simama kwa ujasiri katika taifa lako uzungumze kama anavyozungumza TR Msigwa kuhusu swala la VVU. Ninajua VVU kuliko ninavyojua kula ugali na maharage. Hasina mushkeli hata atokee profesa kutoka katika dunia ipi. Akizubaa atakuwa mwanafunzi wangu, nitamuelekeza na atakiri kuwa TR Msigwa anaufahamu vizuri ugonjwa, anaujua vizuri na kweli unakwenda kupata jawabu. Najua na ninamaliza mazungumzo yangu ya leo yenye takriban dakika 30 au 30 na kitu. Akili kuambiwa Tanzania ni wengi sana. Mtu kavaa tai, mtu ana master, lakini ukitizama, ukimsikiliza anachozungumza, 70% anayozungumza ni akili kuambiwa. Nimekutana na watu waliokaa katika taasisi za afya takriban miaka 15. Ukimuuliza kipimo fulani unakijua uhasilia wake, ukweli wake, anakwambia hajui. Yeye alielezwa na yeye akamueleza mtu. Mtu msomi mwenye master au mwenye PhD hajui kile alichofundishwa, yeye anaamini vile alivyoambiwa na mwalimu wake, naye anamwambia mtu.
Mtu wa namna hii hawezi kukaa meza moja na TR Msigwa akasema anaweza akaleta mapinduzi kwake. Atakubali tu kuwa mwanafunzi wa TR Msigwa na atanufaika kama atakiri hivyo. Elimu ni ile ni kumnufaisha mtu. Unaweza ukawa na master, unaweza ukawa na shahada ya uchumi, unaweza ukawa na degree, hakuna lolote la maana kama elimu haikunufaisha wewe, ni vigumu zaidi. Na sisi katika utaratibu wetu wa 4A9, nilikuwa namwambia hata kijana ambaye anashika nafasi ya ukatibu kidogo kumsaidia, nimemwambia sisi tuna ndoto yetu. Tutamchukua mtu wa darasa la saba, tunamchukua mtu wa kusoma, tunamchukua mtu aliosoma aje asupport au ashirikiane kuimarisha ndoto yetu. TR Msigwa hawezi kushirikiana na au kuimarisha ndoto ya mtu mwingine. Siko duniani kwa kusapoti ndoto ya mtu mwingine, niko duniani kwa kuimarisha ndoto yangu na kuhakikisha inasimama, inanisaidia mimi na familia yangu na marafiki zangu ambao wanaamini kuwa TR Msigwa akaleta kitu kinachoweza kutatua tatizo la kiuchumi na la kiafya katika jamii yake. Hii ndio kazi ambayo mimi TR Msigwa naifanya. Kwa hiyo unapokuja na degree yako, unapokuja na cheti chako na shahada yako, njoo nayo, lakini tunataka ufuate mawazo yetu, uheshimu mawazo yetu, usimamie mawazo yetu. Huwezi kusimamia mawazo yetu, huwezi kufuata mawazo yetu, hutufai na hatuna sababu ya kuwa na wewe. Hata kama una hela sana, hata kama una degree nyingi sana, hizo ni za kwako na hatuna mpango nazo. Sisi target yetu au lengo letu au madhumuni yetu ni kuhakikisha tunasimika kiwanda kikubwa chenye uwezo wa kuzalisha dawa nyingi zinazotokana na miti, zikatengenezwa katika utaratibu mzuri, zikasaidia ndani ya Tanzania na bara la Afrika. Hii ndiyo nusu ya ile ninayojua mimi kutoka ndani ya nafsi yangu, katika moyo wangu. Kwa hiyo ninaamini baada ya Ramadhani, Ramadhani tunashukuru kama Mungu atatupa uhai, tuna siku 5 6 zijazo au siku 3 4 zijazo. Baada ya Ramadhani, TR Msigwa ataanza ziara yake kimya kimya kwa mikoa miwili. Baada ya mikoa miwili atasimama, ataitisha vyombo vya habari, atazungumza kitu gani atafanya, ataanza na mkoa gani na ataanza kusambaza dawa nchi gani za Afrika, na uzalishaji hautosimama kwa muda gani, ili tujinufaishe sisi na tuwanufaishe watoto wenzetu. Nafahamu kuwa ukiwa mti una matunda utashambuliwa, utapigwa mawe. Sisi tunaamini na tunajua hilo. Tutakuwa watulivu, tutakuwa makini, tutavumilia kila tukio tunaoliona, lakini ushindi ni lazima. Fanya wafanyavyo, ushindi hakuna namna, tutashinda tu, kwa sababu ninapofahamu taratibu za kivita, unapoingia vitani au kama unataka kuvamiwa, lazima utasikiliza mlio wa risasi ya adui yako. Mlio wa risasi ya adui yako, ikiwa silaha anayotumia utajua ni anatumia silaha fulani yenye nguvu fulani. Wajibu wako ni kuziwia silaha ile isikuletei madhara, lakini kuanzisha silaha kubwa zaidi ili kumshambulia yule aliyoanza kushambulia. Ukitizama dawa zina uwezo wa kuongeza kinga. Ukitizama hizo dawa zao unazoziita za kitaalamu, dawa zinazotoka Indonesia, dawa zinazotoka China na nchi zingine, zina uwezo wa kuongeza kinga kwa asilimia chache katika mwili. Dawa ya 4A9 ukitumia kwa ufanisi, ukipata hata CD4 80 kwa muda wa mwezi, bado unashindishana, unafanya 4A9 na ni mfano wa baiskeli ya Kichina ukailinganisha na VX ya Kijapani, ni swala haliwezekani. Kwa hiyo 4A9 kwanza haina madhara, na ikiongeza CD4 80 kwa kiwango cha chini kwa mwezi, maana yake hizo dawa za kitaalamu zimeachwa kwa miezi 6 nyuma. Kwa Mtanzania mwenye akili timamu akiona thamani hiyo, ubora huo, hauna namna ya kumwambia asitumie dawa hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, marafiki zangu kwa kunisikiliza. Mazungumzo yangu mwisho wake ni leo, na nikirudi tena tutarudi katika utaratibu mpya na tutaendelea. Tutakaporudi akituacha tena, ndio tutaendelea na usambazaji na uzungumzaji, na ndio utaratibu wetu tutaenda moja kwa moja. Niwashukuru sana wale ambao wametusaidia.
Niwashukuru sana wale ambao wanatuunga mkono katika harakati zetu. Niwashukuru sana katika kila jambo ambalo tunalifanya ambao mnatusapoti. Hili ni jambo muhimu sana na Mungu awabariki sana kwa kutuunga mkono. Tuendelee kuombeana na imani tutashinda, na sisi hatutomdharau mtu, hatutompuuza mtu. Kila mtu tunamtizama, tunamsikiliza kwa kile anachozungumza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR MSIGWA.